Meanwhile, a section of ODM politicians have slammed the anti-graft body EACC for trying to block the vetting process of former Kakamega Governor Wycliffe Oparanya over corruption allegations. Speaking during the ODM delegates meeting in Kakamega, the leaders led by Kakamega Governor Fernandes Barasa and several MPs asked the anti-graft body to stop interfering with the vetting process by saying who is suitable and who is not suitable.
Kakamega County inajulikana in the entire republic kuwa kaunti ambayo imekuwa na governor mchapakazi ambaye ni Wycliffe Ambetsa Oparanya. Lakini kuna matapeli wakiongozwa na EACC na pia kuna jamaa mwingine anaitwa Profesa Mutua Makau ambaye anasema ya kwamba Governor Oparanya hatoshi kuwa waziri. Afanye nini?
Sasa hivi leo EACC kusema kwamba hao wanalazimisha ati Oparanya ana kesi, hiyo si haki na hiyo si sheria. Na tunawaambiwa wafuate nini? Sheria.
Ninyi mashinani mmetuma sauti kwa umoja kwamba Twalib, wewe mtu wa EACC, potelea mbali na ujinga yako.